Kusimama kwenye madhabahu hii, tangu nikanyage madhabahu hii, sijawahi kupigwa tena na mume wangu kama ilivyokuwa anapigwa kipindi cha nyuma.
Amen. Ah.
Kwa madhabahu hii, kwa madhabahu hii namwambia Mungu asante, kwa sababu miaka 30 nilikuwa napigwa kila siku.
Wow. Amen. Miaka 30 kwenye ndoa.
Akinywa pombe anakumalizia wewe, akinywa pombe anakumalizia wewe. Kwa kweli tumehangaika kwa manabii wakubwa wa Arusha, tumehangaika kila mahali wa Arusha, tumehangaika kona zote za Tanzania kutafuta uponyaji wa huyu baba.
Manabii wakubwa wa Arusha.
Dada zake wamehangaika kwa waganga, lakini Mungu alivyo mwaminifu kwa madhabahu hii ameponea hapa.
Shangilia Bwana Yesu. Mungu kakata pombe na mwanamke akaacha kupigwa.
Hata alivyoenda
Kumbe ndo maana unanenepa wewe. Kumbe ndo maana unapendeza.
alipoenda Moshi hapa katikati alisafiri, najua wengi mnafahamu.
Ndiyo, alisafiri akasema anaenda nyumbani.
Walishangaa wakasema, umeenda kwenye ndoa, umerudi tena kwa mume wako alikuwa anakupiga. Lakini mbona hatumuoni tena kwenye unywaji? Hatumuoni tukimuita sehemu fulani fulani. Baba mwenyewe alishangaa, alikuwa anapata usingizi, babake mzazi.
Ndiyo.
Lakini kwa madhabahu hii kila mtu anashangaa, anasema nimetoka kwa mganga.
Ndiyo.
Hawaamini kama ni Mungu ameponya mume wangu.
Wanajua ametoka kwa mganga.
Wanajua tumetoka kwa mganga, huu tumetoka kuchukua uchawi huku tumeenda nao Kilimanjaro. Lakini hawataki kuamini. Mimi niwaamini Mungu kuwa ameweza yote, kwa kweli ndio aliyetutia nguvu.
Ehe.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sasa hivi.
Amina. Amina.
Kwa kweli namshukuru Mungu, kipigo kwangu kimeisha. Nilikuwa napigwa yani miaka 30 yote nilikuwa napigwa mimi.
Mateso.
Asubuhi, mchana, jioni, lakini leo napigwa.
Yaani kuna watu wanaishi kwenye ndoa ni jehanamu.
Leo napigwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Yaani tangu nimekanyaga hapa Chato madhabahu sijapigwa hata kibao. Namshukuru Mungu kwa hilo. Yaani ni ushuhuda mkubwa. Kwa sababu naongea hivyo kwa machungu, kwa sababu mtoto wangu aliyeko chuo amepata vidonda vya tumbo baada ya kuona mama yake alivyokuwa anateseka.
Mshangilie Bwana Yesu mpaka akapata vidonda vya tumbo mtoto.
Amepata vinamtesa mpaka sasa hivi. Aliyeko form 2 sasa hivi na yeye ndio hivyo hivyo, tatizo lile mpata dada yake na yeye ndio limemwambukiza. Wanawaza, je, baba ni kweli amepona? Ni kweli baba amepata uponyaji huu? Ni kweli mama? Niko mwisho, mtoto wangu ananiambia mama, hebu nenda tena kwa nabii. Nikamwambia ni fulani, ni fulani. Yaani wametoka nje badala kusikiliza mnada, wanaenda kumshika mamake mkono. Kumbe una mtoto wa kiume bwana, tuliambiwa amepotea, tuliambiwa amefia porini, tumeambiwa hivi na hivi. Ni yeye kweli? Na kitambi anacho ni Samson kweli? Hapana, wewe mama kuna kitu umefanya. Akamwambia huko ulikoenda wewe mama, endelea kumuomba Mungu wako. Lakini kama ni mke wake yuko mpaka sasa hivi na ndio wanaishi wote, haimidiwe Mungu. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa madhabahu hii.
Amina. Amina.
Amen.